Ikiwa nakulea na umejihisi, si sahihi nimeita wachungaji wangu. Oh, nipe microphone, kamera. Nimeita wachungaji wangu wote. Sababu nimeita wachungaji hata wale ambao si wangu na wanatumia jina la New Life. Usikose. Hii ndio sababu. Miaka miwili tumepitia mambo mengi kwa sababu ya kosa ambalo hatukufanya, na tulipoanza kusemwa hatukuongea. Wakati huo hatukuwa na branches nyingi, tulikuwa na moja, na hiyo branch moja haikufanya makosa. Sasa kuna watu wengi wamefungua branches za New Life bila hata idhini yangu, na hawatumii masharti ya hapa. Wakifanya makosa na yale ambao sasa yanaendelea kwa kanisa Kenya, tunaweza tukashtakiwa kwa kosa la mtu anayetumia jina la New Life. Si ni kweli? Na yule ambaye atatangazwa kwa TV na kushtakiwa ni yule ambaye amepewa license, ambao ni mimi. So naamini mtu yote ambaye anapenda New Life hataki aone tukipitia yale tunapitia. Kwa hivyo wachungaji wote, anayetumia New Life, awe mnyenyekevu awe mjeuri, njoo, sababu baada ya mkutano wa kesho kutwa Friday nitakuwa jeuri kukushinda, na nitakuwa jeuri hivi ili tusaidie wale watiifu na washirika wanaoenda branches zingine, na New Life itimize lengo lake. Hatutakubali kuchafuka wala kuchafuliwa. Sasa wewe usipokuja, nitamwambia OCS na OCPD, I have license to run New Life. Nitamwambia hiyo kanisa iko hapo, sijui, na jambo lolote likitokea lisisemekane ni sisi, na ukiruhusu iendelee, nitakushtaki wewe OCS, OCPD na chief. Nitakushtaki kwa sababu mume license kanisa ambao sio New Life kwa area yako. Sasa hivyo nimeongea na OCPD, nimeongea na OCS, nimeongea na chief na nimeongea na wewe ambao umepanga utakuja. Kwa sababu kazi ya OCPD, OCS, polisi is to enforce the law. Enforce the law. Yani ile sheria waiweke ifuatwe. And to maintain law and order. Enforce, wanaitwanga law enforcement authority or department, or they maintain law and order mahali kuna riots. So ni mimi nikishamwambia nitamquotia kuna cups, kuna vikombe na sahani katika sheria. Nitamwambia hii kwa sheria ya kanisa letu haturuhusu mtu kutumika bila barua. So aibadilishe, aiweke jina lingine ama aifunge. Lakini tukijua anatumia hilo jina, nitashtaki Law Enforcement Department sababu amelalia kazi, na nitashtaki pamoja na wewe. Kwa hivyo mahali chifu yako amesimama kizimbani, wewe pia utasimamia. Friday njoo. Sasa utatuona Friday, it is my choice. Hata nikiamua kukuona Monday, naweza nikakuweka hapa mpaka mwezi. Ukitaka mwanamke mzuri na umuulize mafuta yake, si ndio? Uwe uko tayari kumtunza. Na ukiona mume mzuri unataka akuoe, na pia umtii. Nanyi wanawake mtii waume, nawe mwanamume mpende mkeo. Hata mimi nikitaka nifanye huduma Kenya na nitii serikali iliyoko. Wewe, oh pastor, mimi sitakuja. Unajua wewe hujashikwa hata na chief. Wewe ngoja.